Na mimi pia nilitaka kujua, ndio maana nimeuliza.
Unataka ujue nini mama? Vitu vingine hivi viache vipite, ngoja mambo yaishe haya, ngoja mambo yaishe, tutazungumza vitu vingine. Sasa unaongeongea kutoka wapi hapa?
Lakini mwanangu, mimi nilikuwa nataka.
Unataka nini mamangu? Wewe ulikuwepo kipindi mimi naongea na watu, nafanya biashara, tunakubaliana, ulikuwepo.
Kinene, mapenzi kwa Violet na Manyanya yamepotea.
Kwa maelezo ya Manyanya kwa haraka haraka ni kwamba hadi hapo kuna ujanja ambao umeshafanyika, na hii ni kutokana na jinsi ambavyo tayari ameshakwisha kukamilisha baadhi ya nyaraka kwa mtendaji, kisha kusema kwamba anahitaji pia nyaraka za hati miliki, kitu ambacho kimeonyesha wazi na dhahiri kwamba jambo hili limefanyika kimchongo zaidi. Na hapa mama Vai aliyemuita Hamnazo ameweza kushtukia, na hili ni kweli mamake na Vai alikuwa yupo sahihi, ambapo kwa sasa ukweli na uhalisia ni kwamba Manyanya ameanza kuleta ujanja ujanja. Sasa je, itakuwaje? Basi moja kwa moja nikukaribisha, na hii ni Bongo Movie Network. Kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifurahia tamthilia hii, basi hakikisha unakuwa wa kwanza kuweza kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya kuweza kutoa support na upendo wako kwetu sisi. Kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifurahia tamthilia hii, basi na moja kwa moja niweze kualika, na huu ni uchambuzi ambao unapata nafasi ya kuweza kutazama yale yaliyojiri hapa, hasa kuweza kuzungumza kwa kina. Kwa upande wako utakuwa na nafasi ya kuweza kunijuza chochote kile sehemu ya comment, ambapo utahitaji uweze kuzungumza kwa upande wako katika hii hatua ambapo tumeweza kuona hasa kwa upande wa Kathy ambapo ameweza kuelekea kule kwa mganga. Je, jambo ambalo alikuwa akilihitaji zaidi ya watu 12 kuweza kufariki, je, itawezekana? Lakini kuna kafara ambayo inabidi iweze kutolewa. Hiyo kafara ni ipi? Lakini ameweza kuambiwa ndani ya siku 7 chochote kile kitaweza kutokea au mahitaji yake yataweza kujibiwa. Je, yatafanikiwa au sehemu alipoenda huko kwa mganga ni sahihi? Basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini una nafasi ya kuweza kudondosha maoni yako. Lakini tukianzia hapo tuweze kuelekea pale ambapo tuliweza kuishia. Kuna vitu kadhaa ambavyo vimeweza kujionyesha hasa katika upande wa Manyanya, ambapo alipoambiwa siku zote ukweli huwa anajifanya ana hasira sana. Wakati alipokuwa akiambiwa na mama yake kwamba ilibidi washirikishane wote, hapo iliweza kuonyesha wazi hasira yake, lakini pia jinsi alivyoweza kuchukua fomu. Tunakumbuka kabisa vitu ambavyo ni sahihi na viko wazi, huwa anatenga muda wake mzuri kabisa kwa kuweza kutoa maelezo yaliyonyooka hasa na yenye busara zaidi. Lakini katika vitu ambavyo vimekuwa ni vya mchongo mchongo, amekuwa akiwa na hasira sana. Sasa hili ni tukio ambalo pia linaonyesha wazi kwamba hapa kuna kitu ambacho kinaendelea, na ni kweli zaidi kwa kuwa mimi miongoni mwa watu ambao ninafahamu kinachoendelea, na niko hapa kuweza kujuza ni kipi ambacho kinaweza kutokea. Ni kwamba hapo Manyanya kuna mchongo ambao anakwenda kufanya kuweza kuhakikisha mali zinauzwa, halafu na yeye anatokomea, anakimbia mbali zaidi, hataonekana. Ndio mpango au mchongo ambao anataka kuweza kufanya, kwa sababu kiukweli na uhalisia ni kwamba mali walizonazo ni nyingi, na hizi mali zote Manyanya ndio amezitafuta, kwa sababu Manyanya najua ni mwanasheria, ana pesa nyingi, amekuwa akipambana, japokuwa pia na Vai amekuwa akipambana wote kwa pamoja, lakini Manyanya kiukweli ana jasho lake kubwa sana. Kitu ambacho kinamrudisha nyuma ni ile sheria kwamba 50 kwa 50, lakini Manyanya kiuhalisia akiwa kama mwanaume ndiye mtu ambaye ameweza kupanga mipango yote, kwa hivyo lazima aweze kufanya jambo. Hii ilionyesha wazi katika hatua iliyopita ambapo alionyesha uhalisia kuweza kutokuungana na haya yanayoendelea, lakini kuna vitu ambavyo vinamfanya aweze kuhakikisha anapambana, kuhakikisha anafanikisha hili jambo. Yote ni kwa sababu anataka aweze kuhakikisha anamalizana na hili, lakini mpango wake kwa sasa anahitaji nyaraka, hati hizo aweze kuzipeleka sehemu kisha kuweza kutokomea, kwa sababu hati ndio msingi au wa kila kitu. Na Vai hapa anaweza kusema ameweza kujichanganya kwa kuweza kumpa hati. Hapo ndipo ambapo mambo yatakwenda kuinuka mapya mapya zaidi, kwa sababu hapo tayari mama mkwe au mamake na Vai tayari ameshashtuka. Kwa hivyo hapo kinachokwenda kutokea ni vurugu zaidi. Sasa lingine tukio ambalo limeweza kuibua mshtuko sana ni kwa upande wa Cindy, ambapo tangu mwanzo watu hawaelewi hadi hivi sasa mpango wa huyu Madam Suji ni upi, anataka mtumie vipi au anamfanya awe kama yeye. Maswali bado ni mengi sana ambao watu wanajiuliza, kwa sababu anazidi kutoa pesa, anatoa pesa, anatoa pesa. Kazi ya Madam Suji ni ipi? Tunajua kazi yake ni kuweza kuunganisha vijana. Sasa anataka kuweza kumfanya Cindy aweze kubadilika kabisa, na hilo halikwepeki kwa sababu atabadilika kisha Mambo yatakuwa tofauti zaidi. Katika hatua kadhaa ambazo zimepita, nitaka kuweza kumtaja Mudi ambaye hajaonekana takriban katika hatua kadhaa, ambapo Mudi pia sini ya Mudi hatujaiona kabisa, lakini kujaribu kutazama katika sini nyingine ambayo haijaonekana ni Amani na ule Sofia ambao wamepotea kabisa, ni takriban wiki kadhaa hawaonekani, kitu ambacho mashabiki basi lazima waweze kuhoji na kuulizia kwamba je, ni kipi ambacho kinaendelea? Je, wameondoka au kuna kipi? Basi yote hayo nitakuletea update zaidi katika hatua nyingine au video ambayo nitaitengeneza ikiwa ni ya kipekee yake. Ndio maana nikasema kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utakuwa ukipata update kamili na kuweza kufahamu juu ya yale yote ambayo amekuwa akiendelea, hasa katika upande wa tamthilia hii ya Dunia, waigizaji, akili yao pia historia yao, pia vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiendelea, maisha yao kiujumla na kiuhalisia, vyote hivyo viko hapa, nitakujuza zaidi uweze kufahamu. Basi kwa kuendelea zaidi katika hatua hiyo, basi katika episode hii pia katika sini ambayo hatujapata nafasi ya kuweza kuiona ni sini pia ya kule kwa Mdeme ambao hii wiki kadhaa imekuwa ikifululiza. Sasa tuna mengi sana kuweza kuyaona, lakini kubwa zaidi ni kwa upande wa Kathe ambapo ameweza kuhakikisha anaelekea kwa mganga na mganga anamwambia swali la jambo lake linaweza kufanikiwa, lakini bado hatujafahamu je, hiyo kafara ilikuwa ni ya nani na kwa nini Kathe kafanya maamuzi haya, yalikuwa ni sahihi? Lakini kumbuka ni kwamba aliweza kuahidi na kusema kwamba bado hajamaliza, kwa hivyo bado na vitu vingi sana na mambo mengi ambayo atayafanya hasa dhidi ya hawa wakina hawa wale vijana ambao waliweza kumfanyia kitu kibaya wale wakina Kavumba. Kwa hivyo mambo ni mengi zaidi, na imani kubwa huenda ni miongoni mwa watu wamekuwa wakitufuatilia zaidi na wamekuwa ukifurahia. Basi kitu cha msingi ni kwamba ungana na sisi, na ningependa niweze kuchukua nafasi hii kuweza kuchukua mapumziko mafupi, alafu kisha tuweze kukutana katika hatua inayofuata, hasa ambapo tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza na kujadili vitu vingi kadhaa ambavyo vitakuwa vinajitokeza kwa siku ya leo. Niseme sina ziada, na hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa kuwa na mimi, hakikisha unabonyeza neno subscribe. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Huenda hapa ikawa ndio ile sehemu ambayo watu wengi waliisubiri sana, maana sasa mauzauza yamekuwa mengi. Tukiachana na yote kwa hapa ilipofikia hali hii, je, Manyanya atafanyeje? Maana maswali yanazidi kuongezeka.
Mfano, kupitia tukio hilo ambalo limeweza kutokea, Manyanya ataamka aende kuwasha TV. Achana na TV, Vai kazima kabisa na taa za ndani. Na kwa upande wa Manyanya, kwa sisi watazamaji tunafahamu kabisa hii ni dharau kubwa kwa upande wake kutokana na kile ambacho anafanyiwa na Vai. Na bila shaka kilichobakia kwetu sisi watazamaji ni kuwa na hamu kubwa ya kuweza kujua, je, Manyanya atafanya nini? Basi huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao unatamani kuweza kufahamu na kuweza kujua, je, ni kipi ambacho kitaweza kutokea. Na kabla sijakujuza kitu ambacho kinakwenda kutokea, basi moja kwa moja niweze kualika, hii ni Bongo Movie Network, na kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, kisha niweze kualika tuweze kupitia uchambuzi wa kina, tuweze kutazama ni yapi au ni lipi ambalo linakwenda kutokea. Kumbuka kutokana na haya ni kwamba tupo katika hatua za mwisho mwisho katika tamthilia hii, ambapo kwa mujibu wa taarifa zilizopo kupitia script hii inadai kwamba tupo katika hatua za mwisho mwisho, kwa sababu kuna baadhi ya tamthilia ambazo tayari wameshafika episode ya 120 na kitu, mwisho wa siku imeweza kutamatika. Kwa hivyo hata hii ipo katika ukingo wake. Kwa sasa episode ya 118 ni hatua ambayo ni ndefu sana na kubwa zaidi. Sasa hapo tupata nafasi ya kuweza kutazamia juu ya yale ambayo yanayojiri, pia nikipata nafasi ya kuweza kufahamisha ni kipi ambacho kinakwenda kutokea. Kumbuka ambaye ni mke wa Manyanya ameshakiri na kusema kuwa kwa sasa hana ratiba kuweza kuondoka sehemu hiyo, atabakia hapo hadi atakapofanikisha lengo zima la talaka kuweza kutokea. Na kama tulivyoona kuna dalili ambazo zimeweza kutokea kuonyesha kwamba Manyanya anaonyesha nia fulani hivi ya kutoweza kulifuatilia jambo hili, kitu ambacho ukijaribu ukifikiria kimeweza kusababisha Vai aweze kushtuka na kaamua mbinu ambayo atakwenda kuitumia ni kuweza kuleta mambo ambayo hayaeleweki, yani vitu kama hivi kwamba anaanza kujibizana na yeye kumwambia kwamba TV ni ya kwao wote, kwa hivyo kama ameamua kuwasha na kuangalia, basi na yeye pia anaweza kuweza kuamua kuzima. Na sasa anamwambia kwamba umeme aliolipia sio yeye aliolipia, kwa hivyo kinachofuata hapo ni kuweza kunyanyasika. Kwa hivyo haya huenda yakasababisha Manyanya aweze kuhakikisha kwamba anafuatilia swala zima la talaka, lakini bado maswali ni mengi. Kumbuka Manyanya kitu hiki cha swala la talaka ni kitu ambacho kinampa maswali mengi zaidi, hasa akiwaza mali ambazo alizonazo ziweze kugawanywa kwa wote, ni kitu ambacho kinazidi kumpa maswali mengi zaidi na anaogopa sana. Lakini kwa sasa kama ulivyoona, vita imeanza upya, vita imeanza nyingine zaidi. Kwa sasa tumeweza kuona katika nyumba hii kuna kwenda kuwa na vitu vingi zaidi, hasa kwa upande wa mama mkwe ambaye na yeye ameweza kuahidi kwamba atahakikisha anamnyosha. Je, Manyanya atafanyeje? Kwa hatua hii ambayo imefika, ni dhahiri kwamba yeye kama yeye basi huenda akachukua maamuzi ambayo ni ya kuleta ugomvi na mengi zaidi. Lakini ukijaribu kumtazama ni kwamba alivyokuwa amekaa na jinsi ambavyo alikuwa akimtazama, kiuhalisia ni kwamba ana hasira sana, na tukio linapoanza ni pale ambapo TV iliweza kuzimwa, ni kitu ambacho kiuhalisia kimeweza kumpa hasira. Na jambo lingine ambalo liliweza kumpa maswali zaidi ni lile ambalo aliweza kutamka na kusema kwamba kila mtu ana mtoto wake, ana mimba yake, kwa hivyo aweze kuelea, aweze kuhakikisha. Kwa hivyo tukiachana hapo zaidi, na imani kubwa huenda kuna vitu ambavyo umeweza kuvijaribu kuvitazama na huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na maswali mengi zaidi. Unaweza kudondosha maswali yako hapo chini kwenye comment, lakini pia unaweza kudondosha maoni yako hasa kwa upande wako kuhusiana na swala hili. Je, ni kipi ambacho wewe unakiona kwamba kitakwenda kutokea? Lakini tukiachana hayo, katika hii hatua iliyopita kumekuwa na maswali mengi sana ambayo yameweza kujadiliwa au kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kuibuka. Lakini ukiachana hayo, kuna script nyingi sana. Katika hii hatua iliyopita tuliweza kuona script ya kwanza, au naweza nikasema scene ya kwanza ilikuwa ni ya Manyanya alipokuwa amekaa na mama mkwe ambao tulipoishia katika hatua iliyopita, lakini baadaye tukamwona Siboma na akiwa na yule mgeni, ambapo kwa sasa hivi inaonyesha kuna kitu ambacho kimeweza kutokea. Kiuhalisia kuna kitu ambacho kimejificha hapo, ambapo kupitia hili basi inatuonyesha wazi kwamba kuna kitu kipi ambacho kinakwenda kutokea ambacho Mdeme huenda akaja akagundua hiki kitu, au mwisho wa siku aidha huyu binti aidha akabeba ujauzito wa huyu kijana, kisha ikaja kuleta mtafaruko mkubwa sana, hasa Mdeme naye akahisi labda naye akahusika. Hayo ni mambo ambayo yapo katika hatua hii, lakini pia katika hatua zingine ambazo zilizo katika sini nyingine ilikuwa ni ile ambapo Manyanya aliweza kupita na kuambia kwamba sasa hizi ndio sini hiyo ambayo iliyopita, lakini tukaja kumalizia katika ile sini ya kina Mima pamoja na Kipepeo ambao walikuwa wakijadiliana kama kawaida.
Mambo yao ambao wamekuwa wakiyafanya kwa sasa. Ndipo tukamalizia katika sini hiyo ya Manyanya na Vai walipomalizia pale nyumbani. Sasa kupitia hizi sini ambazo takriban kama 4 5 4, basi kuna vitu vingi ambavyo bila shaka hatujapata nafasi ya kuweza kuviona, hasa katika upande wa watu ambao ni muda mrefu sana hatujawahi kuwaona, ni muda mrefu sana ni Amani. Mwingine ambaye hatujawahi kumuona ni muda mrefu ni pamoja na Mudi, kwa sababu mara ya mwisho Mudi tuliweza kumuona ndo pale yupo na Cindy, lakini ni muda mrefu sasa hatujaweza kumuona. Lakini katika hatua itakayofuata basi huenda wakaonekana, lakini katika taarifa ambazo nizo nazo kutoka kwa watu wangu wa karibu ni kwamba huenda ikawa ni hatua zao za mwisho kabisa, kwa sababu tamthilia hii inaonekana kwa sasa huenda ikafikia tamati. Na tamati inafikaje? Kwa yote kwa yote kuweza kuyakamilisha au kuyatamatisha. Kwa hivyo pia unao nafasi ya wewe kuweza kutoa maoni yako kwa upande wako kwamba je, unatamani tamthilia hii iweze kuishia hapa au iweze kuendelea? Pia una nafasi ya kuweza kudondosha maoni yako zaidi. Lakini kitu ambacho nikwambie tu ni kwamba kwa sasa mwisho wa tamthilia hii utakuwa ni kwamba Manyanya ataenda kuhakikisha anafuatilia swala zima la talaka, alafu kisha maisha yataanza upya kabisa, mambo yatakuwa sawa. Kuhusiana na swala la Matilda limeshawekwa wazi kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia katika channel hii ya Bongo Movie Network. Bila shaka limekuwa likizungumzwa kwamba Mati hali yake sio nzuri. Kwa hivyo ndio maana katika episode iliyopita uliweza kumwona alipokuwa akizungumza, ilionyesha wazi dhahiri kabisa kwamba hali yake ndio ipo hivyo. Kwa hivyo hii inaonyesha zaidi kwamba tupo katika hatua za mwisho kabisa kuweza kutamatisha tamthilia hii. Basi naomba uweze kudondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha tuweze kukutana katika hatua inayofuata. Huenda hapa ikawa ndio ile sehemu ambayo watu wengi waliisubiri sana, maana sasa mauzauza yamekuwa mengi. Tukiachana na yote kwa hapa ilipofikia hali hii, je, Manyanya atafanyeje? Maana maswali yanazidi kuongezeka. Mfano, kupitia tukio hilo ambalo limeweza kutokea, Manyanya ataamka aende kuwasha TV. Achana na TV, Vai kazima kabisa na taa za ndani. Na kwa upande wa Manyanya, kwa sisi watazamaji tunafahamu kabisa hii ni dharau kubwa kwa upande wake kutokana na kile ambacho anafanyiwa na Vai. Na bila shaka kilichobakia kwetu sisi watazamaji ni kuwa na hamu kubwa ya kuweza kujua, je, Manyanya atafanya nini? Basi huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao unatamani kuweza kufahamu na kuweza kujua, je, ni kipi ambacho kitaweza kutokea. Na kabla sijakujuza kitu ambacho kinakwenda kutokea, basi moja kwa moja niweze kualika, hii ni Bongo Movie Network, na kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, kisha niweze kualika tuweze kupitia uchambuzi wa kina, tuweze kutazama ni yapi au ni lipi ambalo linakwenda kutokea. Kumbuka kutokana na haya ni kwamba tupo katika hatua za mwisho mwisho katika tamthilia hii, ambapo kwa mujibu wa taarifa zilizopo kupitia script hii inadai kwamba tupo katika hatua za mwisho mwisho, kwa sababu kuna baadhi ya tamthilia ambazo tayari wameshafika episode ya 120 na kitu, mwisho wa siku imeweza kutamatika. Kwa hivyo hata hii ipo katika ukingo wake. Kwa sasa episode ya 118 ni hatua ambayo ni ndefu sana na kubwa zaidi. Sasa hapo tupata nafasi ya kuweza kutazamia juu ya yale ambayo yanayojiri, pia nikipata nafasi ya kuweza kufahamisha ni kipi ambacho kinakwenda kutokea. Kumbuka ambaye ni mke wa Manyanya ameshakiri na kusema kuwa kwa sasa hana ratiba kuweza kuondoka sehemu hiyo, atabakia hapo hadi atakapofanikisha lengo zima la talaka kuweza kutokea. Na kama tulivyoona kuna dalili ambazo zimeweza kutokea kuonyesha kwamba Manyanya anaonyesha nia fulani hivi ya kutoweza kulifuatilia jambo hili, kitu ambacho ukijaribu ukifikiria kimeweza kusababisha Vai aweze kushtuka na kaamua mbinu ambayo atakwenda kuitumia ni kuweza kuleta mambo ambayo hayaeleweki, yani vitu kama hivi kwamba anaanza kujibizana na yeye kumwambia kwamba TV ni ya kwao wote, kwa hivyo kama ameamua kuwasha na kuangalia, basi na yeye pia anaweza kuweza kuamua kuzima. Na sasa anamwambia kwamba umeme aliolipia sio yeye aliolipia, kwa hivyo kinachofuata hapo ni kuweza kunyanyasika. Kwa hivyo haya huenda yakasababisha Manyanya aweze kuhakikisha kwamba anafuatilia swala zima la talaka, lakini bado maswali ni mengi. Kumbuka Manyanya kitu hiki cha swala la talaka ni kitu ambacho kinampa maswali mengi zaidi, hasa akiwaza mali ambazo walizonazo ziweze kugawanywa kwa Kwa wote ni kitu ambacho kinazidi kumpa maswali mengi zaidi na anaogopa sana. Lakini kwa sasa kama ulivyoona, vita imeanza upya, vita imeanza nyingine zaidi. Kwa sasa tumeweza kuona katika nyumba hii kuna kwenda kuwa na vitu vingi zaidi, hasa kwa upande wa mama mkwe ambaye na yeye ameweza kuahidi kwamba atahakikisha anamnyosha. Je, Manyanya atafanyeje? Kwa hatua hii ambayo imefika, ni dhahiri kwamba